Njoo wewe. Hebu njoo huku. Wewe Mgaya, nipe basikeli yangu.
Basikeli gani?
Basikeli yangu ulienda kuchukua afu umeenda kuuza.
Mimi sina basikeli yako.
Ina maana kumbe wewe unijui vizuri. Oya Mgaya, nitakupasua.
Oya, mimi ugomvi sitaki.
Na sasa kama hutaki ugomvi nipe basikeli yangu.
Sasa mimi nimekunipa basikeli wewe. Mimi wewe umeshawahi kunipa basikeli lini sasa?
Nipe basikeli yangu mwanangu. Alafu uzuri leo nimekukuta hujalewa ujue mwanangu. Siku hiyo ulikuwa unaleta mieyusho pale, nilikuacha kwa sababu ya pombe tu mwanangu. Leo nataka basikeli yangu. Nitakupasua sasa hivi, nipe basikeli yangu.
Shilingi ngapi?
60,000 nimenunua basikeli yangu mimi. Wewe mwanangu, mimi sitaki utani mwanangu, mimi ninalombaki noma ujue.
Haya, haya niue tuone basikeli yako atakupa nani niue.
Niue wanaleta mambo chini.
Sikia.
Oya.
Twende kwa dada.
Twende huko kwa dada yako kanipe. Ah, twende tembea.
Twende kwa dada.
Twende. Wewe unaona 60,000 tu, twende. Twende. Oya, tangulia. Twende wanangu.
Tangulia, tangulia.
Wewe kweli chizi mwanangu. Yaani wewe uniibie mimi afu unitanguliza mimi wewe. Kwa hiyo wewe na mimi mwizi nani hapa?
Mwizi wewe.
Ah, twende. Oya, oya, oya. Mgani nitakupasua ujue. Ah, tembea.
Mimi nakuonea huruma unajua.
Nione huruma mimi.
Mimi nakuonea huruma kwa dada huku.
Wewe twende.
Kwa dada huku.
Nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Kwani lazima Wewe ng'ombe.
kwamba mimi ni nani? Oya, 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 oya. Oya mwanangu, mimi mbaya ujue mwanangu ujue.
Ndio mbaya, una sura mbaya.
Mimi nina sura kama kibwengo mwanangu, nitakuonyesha. Twende.
Bwana mimi nakuonea huruma wewe ujue dada atakukomesha huyo. Dada mbaya ujue dada.
Sasa twende hapo pamoja na dada yako niende nikaonyeshe hapo hapo. Yaani mwanangu mimi simuogopi mtu.
Haya.
Hebu tembea huko mwanangu. Au unafikiri kwa sababu wewe mrefu? Mimi na ufupi huu mwanangu, mimi mwenzako mimi nakimbiza.
Twende.
Twende, twende. Wewe vipi? Twende tembea.
Dada kamanda.
Aha, wewe unalingia dada yako. Sasa twende nikakuonyeshe na dada yako kitakachotokea.
Dada yangu mimi, dada yangu bingwa. Dada yangu pale Dutumi pale kaanzisha vurugu kwenye shughuli pale, hajakula mtu siku hiyo.
Aha, sasa nataka nikuonyeshe kwamba yani mimi ndio niliyetia bahari chumvi. Anipe basikeli yangu. Huyu kanibia basikeli yangu, huyu ni mwizi. Nataka basikeli yangu.
Mgaya. Umepeleka wapi basikeli ya watu? Mbona kunitia eka eka mwenzako?
Nipeleke wapi sasa mimi? Mimi nimeiba wapi mimi? Ananisingizia tu huyu, ananisingizia huyu.
Unaona? Unaona? Basikeli yangu achukua hapo bado anakuja anakataa hapa. Oya sikiliza mwanangu, nitakufaji tu, mimi nataka basikeli yangu.
Yaani uwe mtu kwa ajili ya basikeli kadoya mdogo wangu.
Unajua basikeli mimi nilipata wapi? Unajua basikeli nimeipata wapi? Nimefanya kazi gani mimi kupata basikeli yangu? Basikeli yangu ilikuwa inanisaidia mimi. Nilikuwa nabeba ndizi napeleka sokoni, alafu ikaja kanichukua basikeli yangu. Nataka basikeli yangu.
Ila huyu si rafiki yako Kadoya?
Urafiki, urafiki kwenye kuibiana urafiki.
Kadoya mdogo wangu.
Mimi sina habari ya Kadoya. Alafu usiniite jina langu, wewe hujanizaa mimi wewe.
Mdogo wangu unanitafutia eka eka. Nisikae kwa amani mwenzio. Umeipeleka wapi hiyo basikeli?
Mimi wananisingizia, mimi sijawahi kuchukua basikeli. Ah, mimi naweza kuendesha.
Wewe sikilizeni niwaambieni kitu. Basikeli yangu unapata spati.
Ah, kumbe wajitia kichaa. Sasa sikiza nikwambie, wenyewe vichani hapa, yani hapa ni kisiwa cha vichaa.
Sasa mimi ni chizi sasa, mimi ni chizi. Uliza. Uliza sasa kwa mimi ni chizi. Yaani kati ya machizi mimi ni chizi. Nasubiri tu kupelekwa Mirembe tu hapa nilipo.
Sasa sikiza nikwambie, basikeli yako shilingi ngapi?
Basikeli yangu nimenunua shilingi 60,000, alafu nimeteseka kwani kuipata hiyo hela.
Hili bwabwa 60,000.
Punga. Lakiegea.
Sasa sikiza nikwambie, wewe basikeli 60,000, ila chakula chetu ulichokula kina gharama kubwa. Wewe ulikuwa unakula ulikuwa uli?
Tunakula.
Ndio nilikuwa nakuja, tulikuwa tunakuja tunakula, sio nilikuwa nakuja nakula.
Sio tulikuwa tunakuja. Jihesabie wewe. Siwezi kumhesabia mimi damu yangu hii. Wewe mimi na wewe si umeuvunja udugu hapa?
Sasa tulikuwa tunakula wote.
Aha, unakumbuka ule baba uliokuwa unakula? Unajua sisi tumeupatia tabu gani? Sasa na wewe unatulipa tonge moja moja.
Sahani nzima anakula peke yake huyu.
Ehe, kumbe ulikuwa unaona? Chakula hapa umekula mara ngapi? Tuanzie hapo.
Asa chakula nimekula mara ngapi? Chakula nilikuwa mafekula yenyewe mabovu kwa chakula gani sasa?
Chakula hicho hicho ulichokuwa unakila. Hapa unalipa. Mwaka una siku ngapi mdogo wangu?
360.
Ehe. Wewe na huyu mna urafiki wa muda gani?
Minane.
Miaka 8. Sasa miaka 8, siku 360 tunazigawanya katikati ya mwaka. Ina maana umekula siku 180 hapa. 180 mara 8.
Mzigo.
Mimi Sitaki kusikia hayo. Mimi nataka baiskeli yangu. Maana vyakula yenyewe kwanza, vyakula yenyewe hata kupika kwenyewe hujui. Mimi vyakula yenyewe mimi nilikuwa nakula hivyo hivyo tu. Alafu unakuja unaniambia nilipe. Chakula gani? Chakula kwa mama ntilie pale tunanunua sahani shilingi 1000.
We. Kwa mama ntilie unapata bure.
Alafu wewe nyamaza wewe, wewe ndio unanibia baiskeli yangu.
Usiamshe bustani yangu.
Nipige dada akuonyeshe. Nipige dada akuonyeshe.
Kwa hiyo unatamba kwa sababu ya dada yako, si ndio?
Hapo hapo. Lipa ubwabwa, tulipe baskeli. Kama hujalipa na sisi hatulipi.
Lipeni baskeli yangu afu nakulipeni hela yenu ya ubwabwa.
Hivi unajua hesabu ya ubwabwa ya kula wewe? Sasa sikiliza, utake usitake 180 mara 8. Shingapi?
Tunamdai 900,000.
900,000?
Haya baba, nipe 900,000 yangu, nikupe 60,000 yako sasa hivi bila kubabaishana.
Nyinyi mnataka kunidhulumu baskeli yangu. Sasa sikilizeni niwaambieni kitu hichi kimoja. Nyinyi mnataka kunidhulumu mimi? Mimi nitawaonyesha nyinyi. Mimi nitawaonyesha safari hii.
Wewe
Lazima nitakufa jitu kwenye baskeli yangu, mtalipa.
Lipa!
Wewe vipi wewe?
900,000 ubwabwa.
Na tunamkomesha.
Mtaji huo dada.
Yesu anajitia chizi yule. Anatoa 900,000.
Mtaji huo.
Namalizia hadi nyumba.
Wewe umesoma na Nyerere.
Mimi nina akili kakangu, sema ndio hivyo tu. Shule za zamani si unajua chini ya miembe. Nyoka akidondoka kipindi kimeisha. Ama mapumziko. Lakini mimi dada yako mimi ningekuwa Mama Samia alipo. Mimi ndo nilipotarajia kwa.
Mama Samia mchango mwe. Wa mchango mwe. Dada ujue wewe una akili nyingi. Una akili kama njugu. Dada ujue mimi ninachokupendea wewe kitu hichi kimoja. Nikija hapa nikifanya mambo yangu, yakinishinda tu kwa steering wangu.
Sasa gongo moja mengine kwa steering wangu. Mgaya, hili ndo la mwisho. Nakwambia sikubebi tena ndugu yangu. Hili ndo la mwisho. Unakokoboa huko unaleta hapa. Ndugu yangu, mwanzo mapoi, mara umefungia kimwanamke ndani, yote nikukuruke nayo mimi. Saizi umeibeba askari. Mgaya, hili ndo la mwisho. Nakwambia siwezi tena.
Msiba wako huu dada, donda la kichwa mkaguzi mkono dada, msiba wako huu dada, ni stili mie.
Msiba wako dada, msiba wako. Wewe ya gongo moja ndio nimekwambia hili la mwisho. Mgaya, Mgaya, hili la mwisho. Wote nifanya logo hapa kijijini. Kila siku nisimame kwa ajili yako. Hili la mwisho.
Wewe ufe. Mimi tena wizi mimi hapa mimi dada mimi tena nimeshaacha. Tena sasa hivi nimekaa, nimefikiri, nimewaza. Nimeona bora tu nianze kuswali tu.
Wa kuswali utakuwa wewe. Lakini sawa, mzala umwibe mguu utatende.
Kama mzalao miba mguu na utatende, mi basi miba nitakuwa sizidharau tena. Nitakuwa nakanyaga miba kwa miguu yote miwili, ili miguu yangu yote yote tende. Alafu tende zangu naenda kuuza Maka. Hapa watu wanaswali, hapa wananunua tende. Nikirudi tajiri.
Hapa. Nyumba yenyewe ndio hii hapa hii. Hapa.
Ndio hapa.
Ndio hapa nyumba yenyewe ndio hii.
Hodi. Wenye nyumba.
Karibu. Karibuni kwenye mkeka.
Asante. Kijana, kaa. Mimi mwenyekiti. Alikuja huyu kijana nyumbani kwangu ameleta shtaka kwamba kaka yako amemuibia basikeli yake.
Umo umo.
Nilijua polisi, kumbe mwenyekiti.
Ndio.
Yaani mwenyekiti tuliokuchagua wenyewe. Yaani kadoya. Nikudai pesa yangu afu wewe mwenyewe uende tena kwa mwenyekiti.
Wewe ndo mwenyekiti sasa serikali hiyo. Hapo tena wewe sasa, mimi tena mimi nataka tu nipewe tu mali yangu basi. Nipeni changu.
Sasa mimi hapa ndio serikali yenyewe. Mwenyekiti, huyu kijana anamdai pesa yangu 900,000.
Kivipi?
Mwenyekiti huyu kala hapa miaka na miaka.
Ana urafiki na ndugu wangu wa miaka 8. Mwaka una siku 360. Ina maana huyu hapa kaja kula miezi 6 mwenyekiti. Miezi 6 sasa ile. Yaani ule mwaka nimeukata imekuwa miezi 6 ile. Siku 180. Mara miaka 8 mwenyekiti, 900,000 kijana namdai. Ina maana anipe 900,000 yangu akate postini yake, hakuna shida.
Sasa huyu mama anataka pesa yake 900,000 uilipe.
Mwenyekiti 900,000 hamna bana, mimi sijala chakula cha 900,000, mimi sijakula chakula cha 900,000. Sasa mwenyekiti, mimi 900,000 mimi naipata wapi? Hao ndo wanataka kunidhulumu mimi. Mwenyekiti, mimi sina hela bwana. Wanataka kunidhulumu. Alafu wewe mwenyekiti tumekuchagua wewe hapo. Tumekupigia kura sisi wenyewe afu unakuja unanikandamiza. Baada ya kutetea mimi nikajua unanitetea afu unakuja unanikandamiza. Na kwenda kuwashtaki kwenye mahakama ya dunia. Mnanyongwa nyinyi.
Mwenyekiti, siogopi mahakama ya dunia wala mahakama ya wapi. Ninachotaka atoe 900,000 akate postini yake. Kwa sababu sisi na yeye ndugu umekufa.
Mwenyekiti si ndio amekuchagua wewe, mwenyekiti ndio amekuchagua bure.
Lipa hela ya watu hiyo.
Nilipa watu nisaidie basi kulipa kama unaona kama kweli. Washe kuona mtu anapigiwa hesabu na chakula alichokula hapo. Kwani kulikuwa kwa mama ntilie sana ni kabisa kwa mama ntilie. Na kuna kuwashtaki kwenye mahakama ya dunia. Mwenyekiti unanyongwa, na huyo hapa ananyongwa, na yule pale alifika kaka wale ni jana ananyongwa, na ananyongwa kwa chuma kabisa. Mwenyekiti unaniwa.
Wifi, nimesikia kila kitu. Ulikuwa unamwambia kakako kama kuna mwanamke kamweka ndani. Yaani mimi kumbe siku zote nakaa hapa, kumbe kakako ana mwanamke ndani. Hivi kweli?
Ni kweli mwanamke yupo ndani kawekwa. Lakini mimi simjui ni nani. Kama ni dereva boda boda, kama ni dereva malori, kama muuza mboga, mimi mwenyewe sijui. Na ili uone mimi sipo na sihusiki katika hili, ngoja nikuonyeshe anachoenda ukifanya. Nenda huko, wewe nisubiri hapa hapa.
Ikiwezekana twende wote. Twende nyumbani na mimi niende huko nikaone kama kweli ana mwanamke au la, au labda skendo tu hizi.
Wewe tulia hapa hapa, mimi ndo naenda kuonyeshea show hii.
Nataka twende wote wifi. Wifi.
Tulia.
Wifi wa.
Mwenyekiti, nimekuita hapa na jambo moja naomba unisaidie. Na kijana wangu mmoja nataka nimpeleke kwenda kutoa barua. Lakini sasa ninavyomjua yule mjomba wake, nikisema nimshirikishe yeye kule atakwenda kuleta fujo sana.
Kijana wako gani?
Kuna kijana wangu mmoja anaitwa Nibla. Yeye ndo anataka kwenda kumchumbia yule binti. Na nikaona bora nikuite wewe ili tuchukuzane mimi na wewe tuipeleke ile barua kule. Najua wewe tutapata amani kwa sababu wewe ni serikali.
Usijali. Tutaongozana mimi na wewe, tutaenda sote kule. Na nitahakikisha tutalisimamia kila jambo, litaenda sawa tu.
Mwenyekiti, mimi naona tusipoteze muda. Twende tukafanikishe hili zoezi letu.
Usijali. Mama, njoo bwana. Kulikoni? Mbona mwendo mkali sana? Kuna nini huko?
Huko kuna mabalaa. Mdogo wangu Mgaya hawezagi kunipumzia hata kidogo mwenyekiti. Yaani huko kashamsha balaa, kafungia mwanamke ndani, mwanamke wa mtu. Alafu mke wake ninaye pale nyumbani mpaka anafika stage ya kunitusi. Kweli haki hiyo mwenyekiti?
Una usalama kweli?
Usalama upatikane wapi? Wewe si ndio mtu wa usalama? Kwa mwenyekiti, kwa kuwa wewe ni mtu wa usalama na amani, tuunge tena tukamtoe.
Twende. Mama, wapi tena?
Baba Mgaya huyu anataka sijui kuniua mwaka huu. Ndio atakutoa kafara mwaka.
Ujue mimi sitaki ugomvi na wewe ndugu yangu. Mimi nina uwezo wa kwenda kuchukua panga humo ndani nikakukata miguu mwanangu. Yaani wala huo urefu wako, minyama yako mimi hainisumbui kabisa. Bwana, nataka uniambie ukweli. Wewe unatembea na mke wangu au utembei naye?
Mimi sijatembea na mke wako. Kwa Mungu sijatembea na mke wako.
Kwa nini muwe karibu na mke wangu na unaenda kulifunua chupi la mke wangu?
Mimi nilikuwa na mchongo naye tu, kwa mchongo tu, lakini sio kwamba nimetembea naye.
Unasema una mchongo naye? Yaani una mchongo na mke wangu? Wewe uko sawa kweli? Sasa sikiliza, niambie ukweli. Unatoka na mke wangu au la?
Haki ya Mungu, ni sitoki naye, haki ya Mungu sitoki na mkeo.
Mwenyekiti, kijana mwenyewe ndio huyo hapa, shughulika naye.
Dada.
Kijana, ni kweli umemfungia mke wa mtu ndani?
Hamna, kwani mke wako amefungiwa? Mke wako wewe hayupo?
Mimi mke wangu hajafungiwa. Kwani kuna mtu kamfungia wewe? Mimi hapa ndo ujue ndo namswaga hapa. Namswaga anatembea na mke wangu.
Wewe Mgaya, acha kujitia kichawi. Huyo kuna mwanamke kamfungia ndani, tena mwanamke mwenyewe mpangaji mwenzie. Uongo? Umeona nikonyeza?
Ah, sasa hapa ndo napata picha. Wewe ina maana unataka kuniambia kwamba Wanda yuko chumbani kwako?
Hamna.
Si useme ukweli, wewe hamna mwanamke ndani mule.
Wewe tutakutia virungu, tuambie yupo ndani hayupo. Sisi tunahangaika kumtafuta mke wa mpangaji mwenzetu, kumbe wewe umekaa naye chumbani kwako. Kipindi chote hicho mimi nasikia kelele kelele za wanawake, kumbe yupo Wanda. Si ndio? Ah, wewe umeabananga. Yaani wewe tunakupiga virungu mpaka tunakuua. Yupo hayupo?
Si useme?
Ah, tusipate shida. Chumba hiki.
Amana, hebu nyanyuka.
Twende, twende huko.
Kazi Mungu tujalie inshallah, kazi iende ipokelewe duniani kote. Mwisho wa siku star namba 1, star namba 2, mimi nitabebea mabegi.
Yo, kama unavyoona watu tupo location tuna shoot. Hawa wote unaona wote wasanii unaona. Go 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 go. Wote hawa majamaa, mwingine huyo hapa. Huyu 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 hapa huyu.
Oya kamera hiyo jamani.
Acha. Yo, kama unavyoona.
Ukisikia chochote kunihusu. Jamani, karibuni kwa kila sana, tuko kwa kila tuko location.
Yo.
Yes, tunawapenda.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Jamani, mashabiki zangu, napenda muendelee kutusupport kazi tunazozifanya, ila msisahau kucomment, kulike na kusub.
Yo.
Tunawapenda sana.
Ya, wengine hapo nawaona. Mashiriki movie. Mwingine huyo mtoto wa mtu huyo jamani. Kuna mzee wetu hapo.
Huyo saa 2 ndani. Mtoto wa mtu saa 12.
Angalia movie ya Roy Blood utamuona huyu mzee huyu bwana huyu.
Mimi naitwa Mzee Dibwimbwi au kipenda naitwa Mzee Kokoto.
Sawa.
Kazi yetu kubwa ni kufikisha ujumbe kwa wananchi.
Ndio.
Ujumbe ambao utaleta faida kwa jamii.
Sawa sawa.
Hatuleti matusi.
Ya. Kama unavyo mwingine huyu hapa, huyu ni sound man. Anaitwa nani? Anaitwa nani dada?
Bi Aisha.
Anaitwa Bi Aisha. Angalia movie.
Kashanikatazia kuongea.
Mwingine huyo hapa.
Nasusa.
Mwingine huyo hapa.
Hey guys, mimi ndo yule
Twende.
kaa huko.
Twende.
Hey guys, mimi mtoto fulani wa 2000 nipo katika movie inaitwa Wizard, utaifuatilia kwenye channel ya Kapera Film. Ukiachana na Kapera Film, ukifuatilia Endless Love utanikuta mle kama mtoto fulani vimapepe mapepe kuwadi fulani vila mtaani. Na ukiachana na huko.